Acha niwamalizie na ushuhuda mmoja. Nilikuja nikaenda mahali Taita Bura. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kule Bura nilikuwa nimeenda kuombea mama ambaye alikuwa anatetemeka hivi. Yaani mama alikuwa anatetemeka mpaka hata nilipofika nilisema, Yesu unanijua. Nisaidie nisicheke Bwana. Nisaidie Bwana nisicheke. Nisaidie Mwokozi nisicheke. Nikaanza kujikumbusha yale mapito machungu katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si eti kwamba ningecheka kwa sababu nasikia raha. Yaani ningejipata tu, yani nimecheka tu. Ya, unajua Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani maana hey, yaani baba alikuwa yani
Anacheza mwili mzima.
hey, Mungu wangu, watu wanateseka. Haleluya.
Amen.
Na yenyewe ni kweli Bwana alinisaidia nikakumbuka mapito machungu, nikakumbuka wadeni wangu wote wale ambao waliniambia vibaya. Sikulipi, fanya vile utafanya. Enda kwenye utaenda.
Ili usicheke.
Sasa nikawa nakumbuka hizo sauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikawa nakumbuka ile siku nilisingiziwa nimeiba pesa. Sasa hii ikanifanya nikawa na roho ngumu, nikamwambia mama usijali. Usijali. Bwana yuna. Bwana yuna. Bwana yuna. Bwana wajua, ili tuseme ukweli, tumwaibishe shetani na pia nakufundisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana kuna majira ya kila kitu.
Amen.
Sasa basi nilipoenda pale, haleluya.
Amen.
Nilipoenda pale nilienda kwanza msalani, chooni. Nikaenda pale chooni nikapiga magoti na nikasema, Bwana, mimi nimekuja hapa, nimejinyenyekesha sana, nataka nikuone. Angalia mahali ambapo nimekutafuta, nimepiga magoti hapa kukuonesha kwamba ni wewe ndio unafaa upate utukufu.
Amen.
Nimeinuka hivi, simu Bwana imetoka bahati mbaya kwa mfuko, inazunguka kwa shimo la choo, yataka kuingia ndani. Ilibidi nianze lugha ramamama senterere siadaba rakoteleberegia kundararaba sokrekedeba. Nikainyakua mara moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
That was angels. Wale walikuwa ni malaika wa Mungu wamenisaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana we nilipiga mahesabu sana. Hiyo simu vile niling'ang'ana kuuza makaa, kuingia timboni kutoa mchanga ninunue. Alafu eti simu yataka kuanguka kwa sababu ya hey.
Shetani alikuwa na
Shetani alishindwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndo Mungu akaniambia hali kama hizi usikuwe na kicheko. Pale Bwana alikuwa anataka ninyooshe, nilitoka nafuta jasho. Yaani mpaka wakasema yaani mtumishi ameingia chooni anatoka anafuta jasho. Lakini mimi ndo nilikuwa najua ni pambano lipi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ndo nilikuwa najua ni pambano lipi linalonifanya nimetoka chooni na ninafuta jasho. Labda walisema labda kazi ilikuwa kali. Lakini nikamwambia shauri yenu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nawaambia Bwana peke yake ndiye anayekujua vyema.
Amen.
Ni Mungu peke yake ndiye anayekuelewa nje na ndani.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hawajui nilikuwa santererebo siada shavregedegedebedia. Zobebebebedia. Nimetoka hivi. Asifiwe Bwana. Haleluya. Kata.
Huduma imeanzia kwa choo.
Huduma ilianzia kwa choo. Amen. Barikiweni sana. Mpatieni Yesu shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Kata.
Ni kama mtu ana pressure zake zina.